Wadau haki za binadamu na wadau wa mazingira nchini humo wametoa tamko la pamoja kuipinga ripoti iliyotolewa na kamati iliyoundwa na serikali kwa ajili ya kuchunguza chanzo cha uchafuzi wa mto Mara mkoani Mara, uchafuzi unaotajwa kusababisha vifo vya wakazi, wanyama, samaki na mengineyo katika eneo hilo. Florence Majani na ripoti kamili.
Awali mwenyekiti wa kamati hiyo iliyoundwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Seleman Jafo, Profesa Samuel Manyele alisema kuwa chanzo cha uchafuzi wa maji ya mto huo ni uwepo wa kinyesi cha ng'ombe zaidi ya tani 1.8 milioni pamoja na mkojo wa ng'ombe lita 1.5 bilioni, uchafu utokana na kuwepo kwa ng'ombe zaidi ya 300,000 mkoani Mara. Hata hivyo, akizungumza katika mkutano na wanahabari leo, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania, wakili Anna Henga aliikosoa ripoti ya Profesa Manyele na kusema imejaa upotoshaji na ni kejeli kwa akili za Watanzania, kwani kamati hiyo iliundwa kwa ajili ya kuwaficha wachafuzi wa mazingira.
Lakini nikisikia ripoti yoyote ya wataalamu wanaoitwa wataalamu wa Tanzania, wawe wa chuo kikuu, wawe wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, wawe wataalamu wowote ambao wanakuwa associated na serikali ya Tanzania na taasisi zake juu ya matatizo ya mazingira especially ya Mto Mara, na nikasikia conclusions kama hizi kwamba ni ng'ombe, mkojo na kinyesi cha ng'ombe, reaction yangu ya kwanza ni kwamba that is scientific, what did I say about nani? Ni scientific rubbish, ni scientific rubbish, rubbish. Sasa naomba nieleze. Hii haitakuwa mara ya kwanza wala ya pili wala ya tatu, perhaps wala ya tano ya samaki na viumbe wengine au mifugo kufa kwenye maeneo ya Mto Mara. Si mara ya kwanza, na hawajasema binadamu wameathirikaje. Wangeonyesha ripoti ingesema na binadamu wameathirika vile vile, nisingeshangaa kwa sababu this has been a persistent problem katika Mto Mara tangu at least mwaka 2002, 20 years ago. We have 20 years history of persistent pollution ya Mto Mara from the North Mara Gold Mine. 20 years. Nanifahamu? Sasa mtu asiyejua akiambiwa mgodi wa North Mara uko mbali na mto, kama hujui hujui, utaamini hii scientific rubbish inayoisema. North Mara Gold Mine iko about 5 kilometers. It is between 3 to 5 kilometers from River Mara, na mgodi umejengwa across mto unaitwa Tigite ambao unamwaga maji yake Mto Mara. Unanifahamu? River Tigite, ile West Dam, ile West Water Dam ya uchafu wote ambao umetengenezwa na mgodi for the past 20 years, lile dam limejengwa across River Tigite, na kwa miaka mingi, kwanza lilijengwa vibaya. Migodi ya dhahabu.
Migodi ya kisasa ya dhahabu inatumia sodium cyanide na huge vast quantities of water ili kuweza kupata dhahabu from vifusi vya milima ya michanga inayochimbwa kwenye migodi hii. So you need vast quantities of water, you need vast quantities of sodium cyanide. Unachanganya sodium cyanide na vast quantities of water, unanyunyiza kwenye milima hii inayotengenezwa wakati wa kuchimba dhahabu, and then hiyo solution, hiyo sodium cyanide solution inanyonya dhahabu to the smallest quantities. Sasa ngoma ni kwamba haya maji yakishanyonya hiyo dhahabu yanakwenda wapi? Yanakuwa stored kwenye haya mabwawa. Kwa hiyo mgodi wowote wa dhahabu wa kisasa usiokuwa underground, mgodi wowote wa kisasa ambao ni open cast, kama ilivyo migodi yote ya Tanzania except Bulyanhulu, migodi yote hii ina tatizo kubwa la pollution, la cyanide pollution, kwa sababu ya hii millions and millions of liters of cyanide solution zinazokuwa created in the process ya kupata dhahabu. Sasa ile damu ya North Mara Gold Mine basically you cannot even call it nini dam kwa ajili ya gold mine, kwa sababu walichofanya walitupa mlima wa kifusi, mawe na matakataka mengine across the river, alafu wakaanza kumwaga maji ya nani ya maji yao ya sumu nyuma ya huo mlima. And for years, for years maji yale yana seep through hiyo rock. Kwa kawaida hizi waste water dams za migodi zinajengwa, kuna utaratibu wa kujenga, inatakiwa uweke floor na sides zenye heavy plastic sheeting. Sasa ni biashara ya kina Mkapa wakati ule walihongwa, everybody was bribed, hakuna kilichofanyika kuhakikisha kwamba hizi sumu zinadhibitiwa sawasawa. Sasa kumekuwa na tatizo hilo la pollution la muda mrefu. Mimi I spent years fighting that gold mine. Years. Tumepiga kelele wataalamu wa serikali hao mnaowaita hao wa taasisi hizo, majibu yao siku zote, mgodi hauna shida, mgodi hauna shida. Mpaka ilibidi kuna kipindi waje wataalamu kutoka Norway. Kulikuwa na kelele sana. Norway walikuwa na nani, Norwegian Oil Fund walikuwa na share ya kwenye Barrick. Kwa sababu ya pressure ikabidi tulete wataalamu wa kimataifa kuja kuchunguza nani. This is around 2009, I think 2008, 2009 thereabout, and they found vast nini, high, very high levels za nini, za cyanide and other heavy metal pollution katika maji ya mto Tighite unaokwenda mto Mara. Mtakumbuka mnao care na mambo haya, kuna kipindi watu walikufa, kuna kipindi watu mifugo ilikufa, kuna kipindi watu walibabuka ngozi, kuna kipindi ilikuwa kelele. You know, if you follow these things mtakumbuka. Sasa matatizo yale hayajaisha, na mgodi has been operating for 20 years, for 20 years. Sasa siku hizi kumbukeni, kabla sijaenda siku hizi, kumbukeni Magufuli alivyokuja around 2017 there about, alipoanza vita yake na Acacia, walipeleka wataalamu hawa hawa wa serikali wa taasisi hizo hizo, wakaenda wakakuta Levels za pollution ni very high, na mgodi ukawa fined. Nafikiri waziri alikuwa Makamba, waziri wa mambo ya mazingira alikuwa huyu mwana Makamba huyu nani, Januari. Mgodi ulikuwa fined hundreds of millions of shillings fine kwa kupollute mazingira ya mto Tigite na mto Mara. Mnakumbuka? Ameshasahau kama kawaida ya Watanzania. Sasa kwa hiyo kuna hiyo historia ambayo ni very well documented actually ya miaka mingi. Sasa leo mnasema ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe tani milioni ngapi mmesema? Eh? Mkojo
1.8, 1.8 tani.
1.8 million tons za kinyesi cha ng'ombe.
Yeah. Ndiyo, na mkojo
Ulizeni na mkojo ni lita bilioni ngapi?
1.5 billion.
1.5 billion liters. Hao ng'ombe wako wapi? Hao ng'ombe wa kutoa kinyesi cha tani milioni 1.8 na lita bilioni 1.5 za mkojo ukaingia mtoni, hao ng'ombe wako wapi? Kwenye mkoa, kwenye hiyo Mara River Basin yote. Unajua, kama hufahamu maeneo utadanganywa tu, and you'll be none the wiser. Hao ng'ombe wako wapi? Hakuna watu wa Tarime humu?
Tupo, tupo, tupo Lissu. Shemeji tupo.
Niambieni nyie watu wa Tarime, kuna ng'ombe wako wapi wa kuzalisha tani milioni 1.8 za kinyesi na kukitupa mto Mara? Hao ng'ombe wako wapi? Hiyo basin yote kuanzia kule Kitawasi kule North kule Tarime Mashariki kule wanakowaua watu wa Tanapa, eh? Kitawasi, hivyo vijiji vyote ambavyo viko vinapakana na mto Mara, kuna ng'ombe wako wapi wa kuzalisha tani milioni 1.800? Watu wa Serengeti hamko hapa? Hakuna mtu wa Serengeti?
Tupo Lissu, tupo. Niko hapa wa nani Watarime bonde la Mto Mara.
Sasa
Nilikuwa
vijiji vilivyopo mto Mara vya wilaya ya Tarime ni vipi? Ukianzia kule mashariki kule ni nini? Eh? Panaitwa nini? Kwa Nungu au kwa nini? Eh? I wish John Heche was here. Eh? Hivyo vijiji hivyo ambavyo vinapakana na mto Mara from Kenya all the way mpaka unapomwaga maji, vina ng'ombe wako wapi? Mimi hayo maeneo nimeyatembea tangu 2003 nilipoanza vita na North Mara Gold Mine. I know those areas. Hao ng'ombe wako wapi wa kuzalisha kiasi hicho cha kinyesi na chote kikaingia mtoni? This is scientific nonsense ambayo lengo lake should be obvious. Siku hizi serikali ni 16% shareholder wa hii migodi, au sio?
Uko sawa kabisa, uko sawa, uko sawa,
Msinyamaze, msinyamaze.
uko sawa Lissu.
Serikali ni 16%, or at least that is what we are told. Serikali ni 16% shareholder wa huo mgodi. Kwa hiyo ukisema kwamba mgodi unachafua mazingira, unaua samaki na nini sasa hivi, maana yake ni kwamba serikali inachafua mazingira na inaua samaki na nini, and that will not do.
Yes.
Kwa hiyo unatengeneza ripoti ya wataalamu ambao hawajawahi kuwa na shame, hawajawahi kuwa na any scientific integrity kwenye masuala haya, kwenye eneo hili for years. Unatengeneza ripoti inayosema Wanakijiji, wafugaji ndio wana makosa, sio mgodi ambao umethibitika for the past 20 years kwamba ndio unaochafua haya manini, unaochafua mto, unaua wanyama wanaofugwa, unaua wanyama wa majini, unaua watu, umepoison those lands. Mgodi kwa sababu sasa serikali is part owner, usilaumiwe, uko mbali na mto. It's only 5 kilometers away, but its West Dam strides across River Tigite. Na miaka ya mwanzo, sijui sijaenda siku nyingi, miaka ya mwanzo ilikuwa ukienda nyuma tu unakotokea mto Tigite kwenye hicho kifusi, you can see kwamba maji yanayotokea from behind the wall ni yako tofauti na maji ya mto mengine, but you cannot say ni mgodi unachafua, kwa sababu hivyo ni kusema serikali inachafua mazingira, inahatarisha afya ya viumbe na afya ya binadamu. Sasa kwa hiyo that is what I have to say. Wataalamu wetu wamejithibitisha miaka na miaka kwamba hawaaminiki hata kidogo. In fact ni waongo, ni waongo. Kwa pamoja na kwamba sijasoma ripoti, the mere fact kwamba inasema ni ng'ombe ni scientific nonsense, rubbish. Nimemaliza.
Wow. Asante sana Mheshimiwa Lissu.
In fact, ngoja niongeze, ngoja niongeze.
Ehe.
Ukiachia mbali pollution inayotokana na wastewater, inayotokana na cyanide, sodium cyanide na pollution ambayo ni tatizo la migodi la open cast mines everywhere in the world, including Geita Gold Mine. Walipoanza Geita immediately, walipoanza production Geita immediately ng'ombe walianza kufa. Kuna mwenyekiti wa kijiji nyuma ya hicho kifusi walichokitengeneza Geita miaka hiyo, alifiwa ng'ombe wake karibu 20 kwa mpigo. Imeenda kunywa maji wakaanza kudondoka na kufa. Wakaenda wakasema wataalamu wa serikali NEMC na nani na nani, wakaenda wakasema hiyo ni Thiodan, sio maji ya nini. Wanaweka Thiodan ili mifugo ife, walaumu mgodi. Nonsense. Eh? Anyway, nitaka kusema apart from cyanide poisoning, kuna persistent problem ya kitu kinaitwa kitaalamu acid mine drainage. Hii migodi hii open cast mines ina miamba ambayo imekuwa imefunikwa na udongo na miti na manyasi for millions of years. Ikiwa opened up in the process of mining, ikawa opened up ikakutanishwa na the elements, ikakutanishwa na air oxygen, ikakutanishwa na rain, inatengeneza a toxic cocktail ya heavy metal pollution inaitwa acid mine drainage. That is a persistent problem ya mines everywhere in the world, not just gold mines. The moment you open up the earth and you expose these rocks to the elements, you create acid mine drainage, and it goes on for hundreds of years. Sasa yote hayo inabidi mnapofikiria ripoti ya wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wa NEMC, wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na wataalamu wengine wa serikali ya Tanzania. Asanteni.
Shukran sana Mheshimiwa Lissu. Kuna wataalam kama Kaka David Credo alikuwa yuko hapa kabla, alikuwa anajaribu kutufundisha haya, anasema I say Mr. Lissu may be a pure environmental chemist, so wanaungana na wewe. We are so lucky that Mheshimiwa John Heche, kaka John Heche, mshikaji wangu amepata nafasi na ameungana na sisi, na mzee Diallo niona una flash kwa muda mrefu, so wacha tumsikilize mwenyeji kaka John Heche, unless kama unataka kusema Mr. Mzee Diallo kinaweka sawa ama kina kwenda kuchagiza kile ambacho amesema Mheshimiwa Lissu.
Na hebu ngoja utusaidie kidogo. Kuna mtu mmoja nani hawezi kusema jina lake, lakini hayo mnayoyasema na nayafahamu na amekuwa involved na North Mara, lakini hawezi kusema jina lake kwa sababu ya condition ya anonymity inatakiwa iwe maintained. Ah, ngoja aeleze kidogo problem, possible problems. Anza kuzungumza tu, ipo sawa.
Hello,
Naam, habari
salama, habari ya kwenu?
si mbaya. Tunaheshimu matakwa ya kuwa anonymous, ingawa sisi mara nyingi huwa tuko na majina yetu tunajulikana, but kama una mchango ambao utatusaidia kutuelewesha tutashukuru. Kaka John, utaturuhusu kidogo eh? Mheshimiwa Heche,
Sawa, na nakupata.
sawa.
Nilitaka tu nichangie kwenye mambo mawili. La kwanza ni mazingira ambayo kwa mujibu wa ripoti iliyotoka possibilities ya samaki kufa. Kuna kitu tunaamini katika sayansi kwamba samaki wengi wana survive pale wanapokuwa na hewa ya kutosha iliyoko ndani ya maji, na kipimo katika ripoti hiyo kinasema kwamba dissolved oxygen au hewa ndani ya maji imepungua. Sasa imepungua kwa sababu gani? Ni vitu vingi vinavyochangia. Mojawapo ni hizi human activities ambazo zinapelekea kuwa kwa mbolea nyingi ndani ya maji. Mbolea inapokuwa nyingi ina react oxygen iliyopo inapunguza oxygen na matokeo yake samaki ana suffocate. Sasa hiyo ni possibility mojawapo ya kisayansi, lakini vile vile kuna swala la pili kwamba kitu chochote kinachokaa hasa maeneo ya ardhi oevu yanapokuwa na nutrient nyingi inaoza. Ikioza inatengeneza kama uozo ambao unaweza ukatoa harufu, unaweza ukatengeneza rangi nyeusi na mazingira kama hayo, na ndio vitu ambavyo tunaviona katika taarifa iliyotolewa. Kwa hiyo possibility za kisayansi zina favor mazingira ya samaki kufa kwa asilimia kubwa, na labda mtu mmoja alikuwa anachangia kuhusu kwamba inawezekanaje mifugo ikafanya vile. Mifugo inazalisha mbolea na mbolea ndio hiyo hiyo inayoenda kwenye vyanzo vya maji. Na mkumbuke kipindi cha ukame, wachungaji wetu wengi malisho yanakuwa ni haba, kwa hiyo wanatafuta maji na malisho yaliyo mazuri, na hivyo vitu vyote vinapatikana kwenye maeneo tunaita ardhi oevu. Kwa hiyo ukienda kipindi cha kiangazi, karibu mabonde yote mifugo mingi utaikuta huko. Kwa hiyo concentration ya mifugo kwa muda fulani inaweza ikawepo mingi, na hii ni kawaida katika maeneo yote nchini. Lakini swala la pili nitaka nielezee kuhusu swala zima la uchenjuaji wa madini katika migodi yetu. Uchenjuaji wa madini katika migodi yetu mikubwa ni kweli unatumia kemikali ya cyanide, lakini kinachofanyika teknolojia sio heap leaching ya kunyunyiza kemikali, hapana. Kinachofanyika inachukuliwa miamba inasagwa, ikisagwa inawekwa kwenye matenki, inawekewa cyanide. Cyanide ina dissolve dhahabu, dhahabu inachukuliwa na vitu vinaitwa carbon, vinaenda kufanyiwa treatment. Lile tope na maji yanaenda kwenye miundombinu iliyotengenezwa ambayo tunaita tailing storage facility au watu wamezoea kuita mabwawa ya tope sumu. Na mchangiaji mmoja alisema kwamba hayo mabwawa yanajengwaje? Ni engineering design ya aina mbalimbali, na wakati mwingine unakuta kuna hivyo kama mkuu aliposema pale, kuna kitu kinaitwa plastiki ngumu liner au tunaita HDPE. Ni karatasi ngumu ambayo inaweza ikakaa kwa muda mrefu, lakini kuna aina mbalimbali za liner. Kuna liner ambazo ni natural kwa maana ya kwamba tunatumia madini yenyewe mengine, mfano madini ya udongo ambayo yanazuia kupenyeza kwa maji. Kwa hiyo kiuhalisia kinachoenda kwenye bwawa mara nyingi ni maji baada ya kuchenjua yanakuwa kweli na cyanide, lakini katika vitu ambavyo havidumu kwa muda mrefu katika presence ya I mean ya sunlight au UV, Ni cyanide. Kwa hiyo inavunjika haraka sana. Ndio maana mnaona tuna wachimbaji wetu wadogo wanachenjua kutumia cyanide. Ni sumu lakini yani ikiwa katika Haikai sana kwenye hewa kwa sababu ikishapata mwanga inavunjika.
Haikai sana.
Kwa hiyo kinachotokea pale kama kinaenda kwenye mazingira, basi tuashumu ni kitu kinachotokana na baada ya kutoa dhahabu kuna madini mengine yanabaki. Sasa hayo madini ndio unakuta kuna madini hatarishi, na hayo madini hatarishi ndio yanakuwa cumulative kwenye mifumo yetu ya chakula. Sasa ni kama samaki. Kwa hiyo samaki akila leo chromium atakaa nayo, ni kama sisi binadamu hivyo hivyo, unaweza ukakaa nayo with time.